Mtoto hapo alipo unapomuona hivyo ana ujauzito, lakini ujauzito huo kidogo umeleta utata. Amepewa ujauzito na babake mlezi, ambako shemeji yangu mimi ameolewa. Omba tu serikali kama inawezekana
Huyu mtoto amepewa ujauzito na huyu baba, wakawa wamemleta kwangu. Kwa kweli niliumia, ni katoto kadogo kenye umri wa miaka 13, sikuamini. Nikakuta ni kweli wamepima hospitali wakadhibitisha kwamba kweli ana mimba. Ndio jambo linishangaza sana na nikaona huruma sana. Nikaona katumbo kamekuwa, nikawa naendelea kushangaa kwamba mtoto mdogo sana huyu amelazimishwa. Hilo jambo likanisikitisha sana sana. Tuje mahakamani, sheria ifuate mkondo wake, ili na wengine wajifunze, watu wa namna wanaoishi na watoto ambao yaani baba wa kambo wajifunze.
wafanye haki tu.
Naitwa Simon Peles, ni mkuu wa mashtaka wilaya ya Momba. Kesi ambayo ipo kwa siku ya leo ni kesi ya jinai ambayo ni kesi namba 20886 ya mwaka 2024, Jamhuri dhidi ya Issa Litson Mgode. Kesi tuhuma dhidi yake ni ubakaji, ambaye ameweza kumbaka mtoto wa miaka 13 ambaye ni binti yake wa kambo, ambaye ameanza kumlea toka akiwa na umri wa miaka 2. Kwa hadi tunavyozungumza kwa sasa, binti huyu ana ujauzito wa takriban miezi 2 na wiki 1. Kwa hiyo kesi hii imefikishwa mahakamani siku ya leo, na bahati nzuri binti ameweza kutoa ushirikiano, amefika, ametoa ushahidi wake vizuri, na kesi hiyo imeahirishwa, itaendelea kusikilizwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024, na mshtakiwa amerudi rumande kwa kukosa wadhamini. Natoa rai kwamba tutoe elimu kwa jamii, hasa kwa wazazi na watu wanaotuzunguka, kwanza kuwalea watoto, lakini pia kuwaasa wazazi wanaokaa na watoto, hasa hawa watoto ambao ni wa kambo, mama baba umefikia mtoto au mama amefikia watoto, tuweze kuwalea katika maadili na tujiepushe na vitendo ambavyo kimsingi vinarudisha nyuma na vinafedhesha maadili ya Kitanzania. Ni mambo ya kusikitisha na yanatakiwa kukemewa na jamii kwa kiasi kikubwa. Tuombe waandishi wa habari na umma pia utoe ushirikiano yanapotokea matendo kama haya, kwa kuhamasisha watu kuweza kuja kutoa ushahidi kama ambavyo imetokea siku ya leo. Binti ameweza kufika pamoja na wazazi na ushahidi umeanza kusikilizwa. Kesi hizi zinakuwa nzuri zikisikilizwa kwa wakati, kaisha kwa wakati, ili jamii iweze kujua matokeo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.